Na mzozo wa familia na ugavi wa mali umevuruga mipango ya mazishi aliyekuwa afisa mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya gavana wa Kakamega Robert Sumbi. Sumbi alifariki tarehe 29 mwezi uliopita kutokana na virusi vya Corona. Moses Waweru anatuelezea zaidi.
Suzy Nandama ambaye anadai kuwa mke wa marehemu Robert Sumbi kwa miaka 20 na pamoja wakajaliwa watoto watatu, alikesha nje ya makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega kwa nia ya kuzuia kuondolewa kwa mwili wa mumewe baada ya kupata fununu kwamba mke wa pili akishirikiana na familia ya marehemu walipanga kufanya mazishi hayo hii leo bila kumhusisha.
1 meter.
Nandama alikita kambi hapa akiwa amesindikizwa na jamaa zake wa karibu, mkononi akiwa na amri ya mahakama kusitisha mazishi hayo hadi kesi aliyowasilisha iamuliwe. Pia alikuwa na cheti cha kuonyesha yeye pekee ndiye aliye na haki ya kuondoa mwili huo mochari.
Mimi sijui mtu mwingine na mtu mwingine asije kati kunyakua yale ambayo tumefanya kwa miaka 20 ili tupate watoto wetu, tupatie watoto wetu maisha mazuri.
Nandama tayari ameandikisha kesi mahakamani kusitisha mazishi hayo hadi tarehe 17 mwezi huu kesi hiyo itakaposikilizwa. Nandama anadai yeye ndiye mke pekee halali wa marehemu Robert Sumbi, hivyo akabidhiwe stakabadhi muhimu za mmewe ikiwemo kitambulisho, stakabadhi ya umiliki wa gari, hati za mashamba na nyinginezo.
All the 4 5 meetings we have never agreed. They're telling us they know nothing. They know nothing. They know nothing about Sumbi's property. It is a lady who is supposed to know. So we are wondering, how concerned are they with their son in respect to the children that Sumbi has left behind?
Japo hawakuzungumza nasi kwenye kamera, familia yake na mke huyo mwingine walipanga kumpumzisha marehemu hii leo. Robert Sumbi aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya gavana alifariki mnamo Alhamisi tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu baada ya kuzidiwa na makali ya ugonjwa wa COVID-19, na siku 10 baadaye mipango ya mazishi yake haijapata mwelekeo kamili kutokana na mzozo wa urithi wa mali yake. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.